Kamwe hautaumia katika mapenzi kama utafata njia hizi kwa usahihi. Kama mwanaume lijali, lazima ujue kuna mwanamke wa kupita na kuna mwanamke wa kuishi naye. Hiyo haipingiki, iko hivyo. Kama unahitaji mwanamke wa ndoto zako, kama unahitaji mwanamke wa kuishi naye, fata njia hizi kabla ya kumtongoza. Kwanza, hakikisha unatengeneza urafiki naye kabla ya kumwambia neno nakupenda. Kwa nini nakwambia utengeneze urafiki naye? Kwa sababu utakapomwambia nakupenda, tayari utakuwa umeshajifunga katika mipaka ya mapenzi. Kwa hiyo chochote kile utakachokifanya kwa ajili ya kumshawishi kuingia kwenye 18 zako, inaweza ikawa ni rahisi kudunda ama kugonga mwamba, kwa sababu mlengo atakuwa ameshaelewa dhamira yako ni nini kwake mpaka unafanya hayo unayoyafanya. Faida ya kutengeneza urafiki naye, utaweza kutengeneza ushawishi wa yeye kukupenda bila kujua kama wewe unampenda. Yaani yeye atakuwa wa kwanza kukupenda wewe kabla wewe hujamwambia neno nakupenda. Kwa mfano, unapomnunulia zawadi nzuri na ukampelekea hali ya kuwa bado hujamwambia kama unampenda, tayari utamweka kwenye wasiwasi wa kuhisi kwamba unampenda. Unapomweka mwanamke kwenye wasiwasi wa kuhisi kwamba unampenda na hali ya kuwa hujamueleza, unajitengenezea njia nzuri ya kuingia kwenye himaya yake kwa ulaini. Unapopeleka zawadi hali ya kuwa tayari umeshamuapproach na bado hujapewa jibu lako, thamani ya ile zawadi yako inapungua value yake, kwa sababu tayari atakuwa ameshajua kwamba unampelekea zawadi ama unampa zawadi kwa sababu unamuhitaji kimapenzi. Unaona utofauti wa kutengeneza urafiki kwanza kabla ya kumapproach mwanamke? Hatua namba 2, lazima ujifunze kujua level yako. Hili ni somo kubwa sana. Sijui kama utanielewa na maanisha nini. Lazima ujifunze kuelewa level yako. Binadamu wote tunalingana, sawa, lakini kubali kataa, level zetu ni tofauti. Kila mtu ana level yake kulingana na maisha yake, kipato chake na muonekano wake. Let's say, mfano mtu tu wa mtaani, labda kipato chako ni kidogo, hauna fan base yoyote, umuingie tu kichwa kichwa Wema Sepetu kwamba unampenda na kweli akazama ndani ya moyo wako. Unaona ni jinsi gani utakuwa unajihatarishia usalama na amani ya moyo wako, kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye ni expensive, ni ngumu sana kumfikia, hata kile kilicho ndani ya moyo wako ni vigumu sana kumfikia yule mwanamke, kwa sababu utamuona wapi, utaonana naye wapi? Na hata ukionana naye, kaa ukijua kutakuwa kuna ugumu sana wa yeye kukaa chini na kutulia kukusikiliza wewe aliyopo moyoni mwako. Utamwambia unampenda, ataishia kukuambia asante. Kwa sababu gani? Haukusoma level yako. Mfesi mwanamke ambaye ni level yako. Kuna mwanamke ukimtazama tu unaona kabisa, yes, huyu ni level yangu. Yes, huyu ndo mwanamke wa ndoto yangu. Huyu mimi na yeye tutawezana. Ukijifunza kusoma level, hautaumia katika mapenzi, kwa sababu mapendo yako yataenda kwa mtu sahihi ambaye unapaswa kumpenda, unapaswa kumwambia unampenda. La tatu na la mwisho, hakikisha tayari huyu mwanamke ameshaingia moja kwa moja kwenye himaya yako. Unajua kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema kwamba kuku wako mwenyewe manati ya nini? Sasa hakikisha kweli kuku amekuwa wa kwako na yuko kwenye himaya yako. Jioni unamsubiria akiingia bandani, unamkamata kiulaini, alafu unamchinja. Mchezo unakuwa umeishia hapo. Namaanisha nini? Yaani mwanamke huyu tumia ushawishi mwingi kwenye urafiki, vijizawadi vya hapa na pale. Hakikisha muda ambao anakuwa yuko bored, yuko kwenye huzuni, basi wewe ni sababu ya furaha yake. Hakikisha muda ambao yeye anakuwa kwenye matatizo, basi wewe unakuwa ni mtu ambaye utatatua matatizo yake tena kwa wakati.
Utamfanya kuone ni wa umuhimu na wa mwenye thamani kwenye maisha yake. Pale atakapokuwa yuko bored, mtu wa kwanza kumfikiria utakuwa ni wewe. Pale atakuwa yupo na shida, mtu wa kwanza kumfikiria itakuwa ni wewe. Katika kukufikiria kwenye kutatua shida zake ama kurejesha furaha yake, ndipo yanapozaliwa mapenzi, tena mapenzi ya moto yenye kuunguza. Baada ya hapo, utamkamata kuku wako kiulaini bila kutumia nguvu na maneno ya bashasha kwamba nakupenda. Utakuwa umemaliza, wala haina haja ya kutumia nguvu. Call me Kevin Khan, daktari.